Watu 53 wamefariki dunia na wengine 62 kujeruhiwa kufuatia tetemeko lililotokea siku ya leo tarehe 7 mwaka huu 2025 katika milima ya Tibet huko China. Kufuatia taarifa iliyotolewa na Wizara ya Usimamizi wa Dharura, limesema kwamba takribani wafanyakazi 1500 wameweza kutolewa na kusambazwa katika maeneo hayo ili kuhakikisha wanaokoa manusura waliosalia katika eneo hilo, japokuwa kuna watu wengine ambao wamefukiwa na vifusi bado wanaendelea kwa taratibu za uokoaji. Shirika la utafiti la jiolojia la Marekani USGS limesema kuwa tetemeko hilo lilikuwa na ukubwa wa 7.1 na lilikuwa na kina kifupi cha kilomita 10. Hivyo China inakadiriwa kuwa na ukubwa wa 6.1. Kufuatia tetemeko hilo ambalo limeweza kuathiri baadhi ya maeneo ya nchi jirani ya China ambapo ni India pamoja na nchi jirani ya Nepal. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Jina langu ni Nifa Alice. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.